Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa mtu wa Mungu Pastor Michael Kunambi. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo iliyopata kibali mbele za Bwana. Pia nahitaji kushare na wewe kitu kimoja juu ya maisha ya mtu wa Mungu. Kwa nini mtu wa Mungu ucheleweshewa maombi, ucheleweshewa majibu ya maombi yake anayoyaomba? Mungu acheleweshi majibu, wala maombi yako hayachelewi, ila katika mrejesho au katika kupokea jambo lililoliomba majibu yake kuna kanuni. Kuna kanuni. Kwa mfano, mtu anaenda kanisani, anaenda kumwabudu Mungu, lakini ombi lake kubwa anahitaji apate mume au anahitaji apate mke, na yule mke au yule mume jina lake analo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukija kuangalia yule mwanaume au yule mwanamke tayari yupo katika familia yake, ameoa au ameolewa, lakini mtu analeta maombi ili Mungu ampatie huyo mwanamke au huyo mwanaume. Mungu ana kazi nyingi za kufanya, ana maombi ya watu wengi wameomba kuwajibu. So unataka huyo mwanaume aitelekeze familia yake akufuate wewe, au huyo mwanamke aachane na mume wake akufuate wewe, na kati yule mtu kashaolewa, afu yule mtu kashaoa. Unakuja kila siku na kusaga meno madhabahuni, Baba nahitaji, Baba nifungue, Baba huyu ndio Mungu wangu wa moyo, nimeonyeshwa Baba ni yeye. Na kati huyo mtu tayari ana mke na au ana mume, ana familia yake kabisa. Amini kwamba Mungu hatokufungua, Mungu hatakubariki. Mwisho wa siku Mungu ataona kama wewe ni muhasi, unataka kuharibu maisha ya mtu mwingine, unataka kuharibu ndoa ya mtu mwingine. Dada zetu, vijana, dada zetu, kwenda katika madhabahu na kumuomba Mungu na kupeleka maombi yako juu ya mwanaume unayomhitaji, alafu huyo mwanaume ana mke wake, ana watoto, ili aachane na mke wake aje kwako, Mungu hatokujibu. Mungu hatokujibu. Mimi nakwambia, kama kuna watumishi watakuwa wanawadanganya, lete jina lake, atakuja tu kwako, atakuja kwako. Una akili wewe? Haja kwako kufanya nini? Na kati ana mke na ana watoto, unataka watelekeze ili wale watoto wawe nani? Wawe machokola, wawe yatima, wana baba, wawe na nani? Huyo mwanaume atakuchezea na atakuacha, atarudi kwa mke wake. Wajipendekeze, fanya maombi ambayo hayana ufahamu, alafu anze kumlaumu Mungu, anze kulaumu watumishi wa Mungu. Nimetoa sadaka, nimemkomboa mchumba wangu. Mchumba wako yupi? John, kumbe ana mke. Johnson, kumbe ana mke. Margaret, kumbe ana mume. Wana madhabahuni eti ya Mungu akupatie yule mwanamke na kati kashaolewa, akupatie yule mwanaume na kati ana familia. Usipojibiwa usijibiwi, sio ujibiwi. Mungu ana kanuni za kumbariki mtu. Mungu anakupa kitu ambacho kipo hazina, ndio cha kwako. Mtu akishaoa, akishaolewa, hiyo sio hazina tena, kwa sababu kishatumika. Hazina yake tayari kashaipokea, hazina yake tayari ishachukuliwa. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanikiwa, tafuta kitu ambacho ni cha hazina. Mwambie Mungu, ninaleta maombi yangu, ninahitaji kumpata mtu aliye sahihi, nahitaji kupata mke mzuri, mke mwenye hofu ya Mungu, mke anayemjua Mungu. Au Mungu, ninahitaji mme mwenye hofu ya Mungu, wa kumjua Mungu, hatonizuia kuja kanisani, hatonizuia kubarikiwa, hatonizuia kwa jambo lolote, ambaye ana uwezo wa kubadilisha historia yangu ikawa mbaya. Mungu anakupatia the very simple. Lakini ukienda kwenye maombi na ukihitaji Mungu akupe mtu sahihi, alafu huyo mtu sahihi ulomwandika unajua kabisa na ufahamu wako unajua kwamba huyu ameoa, ana mke, ana watoto, ana familia, ila maombi yako napeleka pale ili Mungu amtoe yule kwa mke wake aje kwako. Nothing, haipo, hakuna hayo maombi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka, ukisoma kutoka kitabu cha Luka au kitabu cha Mathayo, kuna andiko Limeandikwa Marko, kuna andiko limeandikwa wakati Yesu alipowatuma wale wanafunzi wawili akawaambia, muende mpaka kijiji kile, mtamkuta mwanapunda amefungwa, mumfungue mniletee. Na yeyote atakayewauliza mwambie Bwana anamuhitaji. Shalom. Mwambie kwamba Bwana anamuhitaji. Na katika kipindi kile kilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Punda wote wale walikuwepo na kazi ya kufanya, kupeleka mizigo katika masoko, kusafirisha mizigo. Lakini kuna punda ambaye yupo very special kwa ajili ya Yesu. Aliandaliwa ulimwengu wa roho, alikuwepo pale. Wakati wale wafunzi walivyoenda katika kile kijiji, walimkuta yule mwanapunda kama Yesu alivyoambia, alivyotabiri ile jambo. Walipofika pale kweli walikuwa wanamfungua, na alitokea mwenye punda akawauliza, mbona mwamfungua mwanapunda? Wamesema kwamba Bwana anamuhitaji. Na yule punda, Biblia imeandikwa kwamba hajawahi kutumika hata siku moja, hajawahi kubeba mizigo, hajawahi kufanya chochote. Lakini kumbe ili ilikuwepo ni hazina ya Kristo Yesu awe wa kwanza kupanda yule punda. Mungu alimwandaa. Pia hata wewe, mume wako Mungu amemwandaa, mkeo unaomhitaji Mungu amemwandaa, biashara unayohitaji Mungu ameiandaa. Usitaki kufanya biashara kama anayoifanya yule, kwa sababu muona anaingiza kipato. Mungu yule ameiandaa biashara yake, ndio maana amempatia. Wewe amekupa biashara nyingine na ipo. Kikubwa ni kufuata kanuni. Kufuata nini? Kanuni. Ninawapenda watu wa Mungu, ndio maana ninawapa vitu vaselini. Ninawapa vitu ambavyo ni pointi ya mtu kufunguliwa. Asije akakudanganya mtu kwamba ukapeleka maombi ya mwanaume au ya mwanamke tayari yupo kwenye ndoa yake au kwenye mahusiano yake. Mungu hatokujibu kwa sababu ile sio hazina yako. Ile ilishakuwa ni hazina ya mtu na tayari ishatumika. Kashachukuliwa na mtu mwingine, kaolewa na mtu mwingine, kaoa na mtu mwingine. Sasa wewe unataka unapeleka maombi mtu ambaye yupo kwenye ndoa aachane na mke wake aje kwako. Haiwezekani hiyo. Usitamani mali ya mtu mwingine, usitamani mke wa mtu, usitamani kitu cha mtu, usitamani mali ya mtu. Ninawaambia hii dhambi huwa ndio inashushaga watu utukufu. Hii dhambi ndio inaochelewesha mafanikio yako. Kwa hiyo kama umenielewa mtu wa Mungu, naamini umenielewa na utalitendea kazi. Ninakupenda, ndio maana ninakutamkia haya maneno ili utambue ulimwengu wa roho. Si kila mtumishi atakwambia ukweli. Mwingine atakwambia tu lete t-shirt yake tutamuombea, atakuja kwako. Aje kwako wewe nani? Huyo mtu ana mke wake, ana watoto wake. Unataka awatelekeze ile familia aje kwako? Na yule mama, kwani machozi yake Mungu hayaoni? Akisema Mungu wangu, mume wangu sasa hivi anijali, ani nini? Unajisikiaje? Utaishi kwa amani? Huwezi kuishi kwa amani. Mwambie Mungu akupatie unachostahili. Mwambie Mungu, nipatie kile ambacho umeniandalia, hazina yangu, na Mungu atakupatia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen.